You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Umenitenda mema.
Umenitenda mema,
Umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema,
Umenitenda mema,
umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. You have done me well.
You have done me well.
You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina ni Moses Mwangi, nimeokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa kunilinda mimi pamoja na familia yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeona makuu yake, tumeona matendo yake. Bwana asifiwe. Nimeona yote maishani mwangu. Bwana asifiwe. Nimeona grace zake, nimeona neema zake maishani mwangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasikia tu kumtumainia huyu Mungu, kumwishia huyu Mungu. Sababu yeye ndiye Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama huyu. Bwana asifiwe. Tumeona matendo yake makuu ya ajabu. Bwana asifiwe. Na tunajua bado ataendelea kututendea. Bwana asifiwe. Sababu ndio Mungu mwaminifu na hakuna Mungu mwingine aliye kama yeye. Bwana asifiwe. Ana mipango njema na mema na mazuri maishani mwetu. Bwana asifiwe. Ingali tunapitia yenye tunapitia, lakini Mungu anajua. Biblia inatuambia hata Yusufu ndiye afike pahali alifikia, kuna mapito alipitia. Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi ndiye afike mahali akuwa mfalme, kuna mapito alipitia na akafika penye alikuwa anataka kufika. Hata sisi asubuhi ya leo Mungu ana mipango mizuri maishani mwetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mapito yenye tunapitia, tunapitia kwa sababu kuna hatima yenye iko mbele yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukikaa kwa njia za Mungu, kwa njia zake, tutafika kwa hiyo hatima. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii inakuanga tu majaribu yenye majaribu Yusufu hata alipitia, lakini ingemwangusha angefika. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata sisi ni majaribu tunapitia ya kujaribu tu kutuweka chini. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tukishikilia njia za Mungu, tukimwamini huyu Mungu, Bwana asifiwe, tutafika kwa hatima zetu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa mapenzi zake Mwenyezi Mungu. Nataka tusome kwa kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 37. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuanzie 5. Tena tukirukaruka hivyo kwa sababu tunataka tusome story ya watu wawili. Bwana asifiwe. Na itatufunza jambo moja ama mbili. Bwana asifiwe. Kwa sababu hii ni mali, hata sisi ni hali tunapitia wakati huu. Bwana asifiwe. Lakini tunataka tujue sio sisi peke yetu tulipitia. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunataka tujue Mungu ako na mipango mema maishani mwetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata hawa tunataka tuanze na story ya Yusufu, tutasoma story ya Daudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuone kuna mapito walipitia, lakini baadaye walifika kwa hatima yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata sisi mapito yao tunayopitia ni ya kutujaribu tu. Bwana asifiwe. Tunaambiwa dhahabu ndio ing'ae vile huwa inang'aa, ikitokea mchangani huwa inakaa kama kitu yenye huwezi ipenda. Bwana asifiwe. Lakini ndio ing'ae jinsi huwa unaona iking'aa, huwa inapitishwa kwa moto.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata Yusufu ndio afanyike kenye Mungu alikuwa anataka, kuna mapito alipitia. Bwana asifiwe. Mapito ya kuchukiwa, mapito ya kuwekwa gerezani. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mwisho alifika ama hakufika?
Alifika.
Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi hivyo hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi ndio apigana na Goliathi, alikuwa ameulizia na akaulizia tena na tena. Akamwambia mwenye ataua huyu mtu atapewa nini? Bwana asifiwe. Kitu ya kwanza aliambia utapewa binti ya mfalme. Bwana asifiwe. Kitu ya pili aliambia utakaa uhuru wewe na familia yako. Kuwa huru ni nini?
Angezunguka dunia mzima aende penye anataka bila kutumia kitu chochote. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Serikali ingekuwa inamfidia kila kitu, lakini hiyo ndio kitu alipewa? Hapana, alilipiwa na maovu. Alikuwa anataka kulipiwa na hata kifo, kwa sababu Sauli alikuwa anamtafuta usiku na mchana afanye nini?
Amen.
Amuue. Lakini akiwa Goliath, hiyo ndio kitu aliambiliwa. Kwa hivyo hata sisi kuna vitu njema, kuna mambo njema Mungu ametuandalia mbele zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mapito yote tunayopitia ni ya kutuangusha tusifike kwa hatima yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaanza kwa 37:5. Shida ya Yusufu penye ilianzia. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasoma 5 mpaka 9. Tena tukirukaruka kwa sababu sidhani kama kuna mwenye ajui hizo ya hadithi ya Yusufu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tutaenda tu tukirukaruka. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitu ya kwanza tunaona hapa kufanyiwa nini? Machukizo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata sisi na tumeambiwa na Brother Harun tuwe tayari. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza chukiwa, lakini uchukiwe sababu yako, na chukiwa kwa ile yuko ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Bwana asifiwe. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utaumiliki sisi naye utatawala sisi?
Amen.
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo kitu ya kwanza tumeona kuchukiwa, machukizo iko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata wakati umechukiwa na dunia, Bwana asifiwe, usiogope.
Amen. Amen.
Leo ni siku ya nini? Ya Makendo. Bwana asifiwe. Siku ya Makendo ni siku yenye Yesu aliingia Yerusalemu. Alisherehekewa, alifurahiwa, lakini siku hata haikuenda mingi, wakaulizwa tuachilie Yesu ama Barnaba. Walisema nani?
Barnaba
Walikuwa nampenda, walikuwa namchukia. Kwa hivyo walisema Barnaba waachiwe kwa sababu walikuwa wanachukia ye.
anampenda.
Lakini siku kama 5 ama 4 ilikuwa imepita, walimtandikia. Hata kapeti nyekundu ingekuwa wakati wangemtandikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakisema wewe kuwa mfalme wetu, wewe ndiwe Masia. Bwana asifiwe. Walimuita majina yote mazuri. Bwana asifiwe.
Mm.
Lakini siku 3 4 zikakuja, walifanya nini? Basi wewe ni nani kama utachukiwa? Bwana asifiwe. Tuwe tayari kwa mambo kama hayo.
Amen.
Yusufu alichukiwa mpaka na ndugu zake kwa sababu ya kuambia ukweli. Bwana asifiwe. Ukweli sometimes huwa inauma, na sio sometimes, ukweli huwa inafanya nini?
Amen. Inauma.
Inauma. Kama Yusufu angeambia ndugu zake wangefanya hivyo? Hawangemchukia. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ukweli huwa inauma. Bwana asifiwe. Wakati Yusufu aliambia ndugu zake ukweli, iliwauma.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata sisi wakati tunaambia wengine ukweli wa tumeokoka, huwa inawauma.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sio wao, ni uchukizo huwa inawekwa kwa shetani kwa mioyo yao. Bwana asifiwe. Kwa sababu shetani huwa hafurahii wakati tumeacha matendo yake mabaya na tumeingia kwa matendo mazuri ya Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe. Na that's why anatafutanga vile marafiki zako, majirani zako, wale wa karibu nao kama madugu hata zako.
Amen.
Bwana asifiwe. Wanakuchukia, lakini sio kwa kupenda kwao. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu wao hawajui, na tunaambia tukijua ukweli huwa inatufanya nini?
Amen.
Inatuweka uhuru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huu ni ukweli tuliujua na ukatuweka uhuru jinsi umetuweka uhuru. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiingia kwa verse ya 10, akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata chini? 11. Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Bwana asifiwe. Akaota ndoto nyingine, baba yake akamkemea kwa kusikia atamuinamia yeye na mama yake na nchi yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sometimes hata baba yako ama hata wazazi wetu huwa wanaweza kukemea. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wazazi huwa wanakuanga wajanja. Bwana asifiwe.
Mm.
Wakati babake alimkemea, alihifadhi maneno yale. Bwana asifiwe. Hakumkemea tu, alimkemea lakini huwa alifanya nini? Alihifadhi maneno yale. Bwana asifiwe. Ndugu zake walizidi kumchukia, lakini baba yao alihifadhi maneno yale, hakuyapuuza. Bwana asifiwe. Yaani maneno yale aliyasikia, lakini hakufanya nini?
Hakuyapuuza.
Hakuyapuuza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kukiwa hivyo, kuna wale watakuwa karibu nawe, watakusikiza. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wataona kenye unasema ni kama ukweli.
Bwana asifiwe. Hata kama waoni ukweli, lakini wataona ni kama nini? Ni kama ni ukweli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama babake alimshambulia kwa maneno, lakini hakupuuza maneno yake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alihifadhi maneno ya yale.
Yale.
Bwana asifiwe.
Mm.
Taruka mpaka verse 19. Hapa ni kama tayari wameshaamua vile watafanyia Yusufu. Bwana asifiwe. Wakasemezana wao kwa wao. Bwana asifiwe.
Amen.
Tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata nyinyi mtabandikwa majina. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hata hakuwa anaitwa Yusufu, alikuwa anaitwa bwana wa ndoto.
Watoto.
Bwana asifiwe. Hata nyinyi majina mtaribikizwa mingi. Bwana asifiwe. Majina mtaekelewa mi.
Amen.
Mingi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tujue ni namna gani adui ametupangia. Bwana asifiwe.
Amen.
Yusufu yake ilikuwa wamuue. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakafikiria wamuue. Kidogo kidogo mwingine naye anakuja na nini nyingine, tumrushe kwa shimo. Bwana asifiwe. Yaani shetani huwa mipango yanapanga, naye Mungu anakuja na mipango mingine anawapiganisha vi.
B.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata wao walikuwa muue kidogo kidogo, mwingine anasema damu yetu, damu yao, tusimwage damu ya brother yetu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumrushe kwa shimo. Bwana asifiwe, tumwache hapo.
Amen.
Kidogo kidogo maamuzi tena inakuja, hapana, tumuuze. Bwana asifiwe. Tuingie verse 20.
Amen.
Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tuyaseme mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kitu yenye walikuwa wanataka ni kuzima ndoto zako, kuzima ndoto yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo adui, hata mapito yenye tunayopitia, huwa anajaribu kuzima ndoto zetu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Njia yake tu kubwa, kazi kubwa ni kuzima ndoto yetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu shetani huwa anajua kesho yetu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shetani anajua utakuwa nani kesho, lakini wewe mwenyewe ufanye nini? Haujui. Bwana asifiwe. Lakini akikupitishia njia za panda panda hivi, panda shuka panda shuka, ukufe nini?
Amen.
Ukufe roho ama ukufe moyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu ako hapa kwa sababu ya kututia nguvu. Bwana asifiwe. Yote iliyopitia msalabani alipitia kwa sababu yetu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alijua haya yote tunayopitia, aliyajua. Bwana asifiwe. Sababu Biblia inatuambia kabla ya mwanzo Yesu alijua mwisho wako.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo yote yanayoanza saa hii, kabla hata hujazaliwa, Yesu alikuwa anakujua.
Amen.
Mungu alikuwa anakujua. Bwana asifiwe. Alikuwa anajua utakuwa nini.
Amen.
Bwana asifiwe. Alikuwa anajua kazi yako itakuwa nini hapa duniani. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kazi ya shetani ni kulenga milengo ya usifike kwa lengo la ama kwa lengo la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Huwa anatafuta mbinu zote za kuzuia ndoto yako isije ikatimia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo 21. Reuben akasikia akamuokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Bwana asifiwe.
Amen.
Reuben wetu leo hii ako wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Reuben wetu leo hii ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ako mahali anatazama yote tunayopitia. Bwana asifiwe. Na ndio maana tunaambiwa tumlilie wakati na kwa wakati.
Amen.
Wakati.
Yeye ndiyo nuru yetu, yeye ndiyo nguvu yetu. Bwana asifiwe. Wakati tumeishiwa na nguvu, tupige magoti. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuite huyo Yesu na atakuja na atatushika mkono. Bwana asifiwe. Mahali tuwezi vuka atafanya nini? Atatuvukisha. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye ndiye ana nguvu na uwezo wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata sisi Mungu ndiye hututumia malaika wa kutuokoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Malaika wa Yusufu alikuwa ni Reuben. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye alikuwa na mpango wa kumrudisha nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiendelea kwa baba yake. Ukiendelea kusoma Reuben, yes, mipango yake ilikuwa wakimrusha kwa hii shimo ama kwa hii birika, yeye akuja amtoe na amrudishe nyumbani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata sisi malaika wetu yupo.
Amen.
Bwana asifiwe. Wakati tumelemewa anakuja na anatufanya nini? Anatusaidia. 23. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kama sijakosea, hii kanzu tunaambiwa kanzu hii ilikuwa imeshonwa na babake, si ndio? Kwa hivyo kanzu hii babake alikuwa ameshonea kwa sababu alikuwa anafanya nini?
Amen.
Anampenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tunaona Yusufu alikuwa anapendwa na babake sana.
Sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakamtoa kanzu yake aliyoivaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili hesabu yao ilikuwa waimwagilie damu, alafu wampelekee baba yake, waseme wajue ama ni kama ameraliwa na mnyama mka.
Mkali.
Kali.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaruka mpaka verse ya 31.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaitoa kanzu ya Yusufu, wakaichinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Akaitambua akasema, ndiyo, kanzu ya mwanangu mnyama mkali amemla. Bila shaka Yusufu ameraruliwa. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi. Wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa. Akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia, na Wamidiani wakamuoza huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo unaona hata kama babake alimshutumu kwa ndoto zake, alikuwa na nafasi kubwa moyoni mwake. Bwana asifiwe. Kwa sababu alikuwa anampenda.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Ndugu zake wakapelekea baba yake ile atambue ya kwamba ameraruliwa na mnyama mkali. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Story hii inataka kutufunza nini asubuhi ya leo? Bwana asifiwe.
Amen.
Mm.
Tuwachange kupendelea mtoto mmoja, sababu Yusufu alikuwa anapendwa sana na baba yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kando na ndoto, Yusufu alikuwa anapendwa na babake. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio anaweza kuwa anapendwa kwa sababu alikuwa kijana mdogo, ama alikuwa kijana mdogo kwa ile familia. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wakati hata sisi tunalea watoto wetu, tuachane kupendelea mmoja, kwa sababu wote ni we.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kando na ndoto ya Yusufu, hata machukizo ya kifamilia bado ilikuwa.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu ni kama ndugu zake walikuwa wanaona huyu ni kama yeye peke yake anapendwa na baba yake.
Amen. Baba yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maybe kitu mzuri ingenunuliwa, Yusufu ndiye alikuwa wa kwanza kupatiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitu mzuri ingenunuliwa, yeye ndiye alikuwa anakatiwa kubwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu zake kando na ndoto walikuwa tuna machukizo na yeye.
Amen.
Na yeye.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata sisi wakati tunalea watoto wetu wote ni equal. Bwana asifiwe. Wote ni
Amen.
Niko.
equal. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna wa maana kuliko mwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mwenye alikuja na Pajero. Tuwachange kupendelea mtoto mmoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tunapendelea mmoja, unafanya ainukiwe na wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Achukiwe na wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Yusufu kando na ndoto walikuwa na wanachukia yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaingia kwa kitabu cha Samueli, First Samuel. Samueli wa kwanza 16. Tuanzie 5. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Nataka tusome story ya Daudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuanzie 5 mpaka 11. Naye akasema, naam, kwa amani nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu, kwenye dhabihu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu Hatutaketi hata atakapokuja huku. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunasikia hapa Daudi hata jina hana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanasema hata mdogo kuna mmoja mdogo wa kuna mdogo wao.
Mdogo wao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kisha Samueli akauliza Yese, watoto wote wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata sisi majina tumeulizwa. Bwana asifiwe. Hii ni familia.
Amen.
Hii ni baba ya Daudi ameulizwa. Yese, watoto wako ni wote? Maana aliteta watoto wake wote saba, lakini kuna mmoja hakuwa amehesabiwa. Bwana asifiwe. Ndio maana nawaambia yenye tunapitia, Bwana asifiwe.
Amen.
Mm.
Daudi alikuwa analisha malisho, lakini Mungu akiwa mbinguni alikuwa anaona Daudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Samueli akikuja aliona mwana wa mtoto wa kwanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliona mtoto wa kwanza wa Yese, Eliabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mm.
Akaona kama yeye ndiye anastahili kwa sababu ya urefu wake, nguvu zake, uso wake. Bwana asifiwe. Kwa sababu Samueli huyu ndiye alikuwa amemwagia mfalme wa kwanza wa Israeli, Sauli mafuta.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sauli inasemekana alikuwa kijana mrefu mwenye nguvu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo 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 vile aliingia kwa nyumba ya Yese, aliona hivyo hivyo ndio bado anafaa kuangalia.
Amen. Kuangalia.
Bwana asifiwe. Lakini Mungu haangalii jinsi binadamu huwa anaangalia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu haangalii vile sisi huwa tunaangalia. Bwana asifiwe. Mungu kuna jinsi huwa anaangalia watu wenye anataka kutumia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu huwa anaangalia mioyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hata hana jina, Daudi alidharauliwa na familia yake kama kijana tu wa kuchunga. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile roho ya kupendelea wengine. Bwana asifiwe. Kwa sababu
Amen.
Amen.
hapa ile roho bado ya kupendelea tumeiona hapa kwa familia ya kina Daudi. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yese angeulizwa kama watoto wake wote, angesema Daudi aitwe mbele.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mbele ya wengine wawekwe mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tunaona alikuwa amependelea watu fulani na amesahau mwingine.
Nimesahau mwingine.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kugawanya watoto tukatae. Bwana asifiwe. Kwa
Amen.
Amen.
sababu hiyo ni hali ya kugawanya watoto. Roho ya kugawanya ikiingia katika jamii haiwezi simama tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunajua shetani huwa anapenda roho ya kugawanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna wakati mmegawanyika hamwezi kuwa mko njia moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mmegawanyika hamwezi mnaenda njia moja au hamwezi kuwa mnaelewana.
Naelewana.
Bwana asifiwe. Tunajua tumeiona hata mafamilia kubwa wakati zimegawanyika. Bwana asifiwe.
Amen.
Baba na mama waelewani. Sijui baba na watoto hawa waelewani. Bwana asifiwe. Ile familia inaweza enda mbele kweli?
Mm. Hapana.
Haiwezi enda mbele. Ikiingia kwa kanisa liwezi endelea tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Kugawanyika likiingia kwa kanisa linaweza simama tena kweli?
Hapana.
Bwana asifiwe. Kanisa likigawanyika haliwezi endelea. Bwana asifiwe. Kwa sababu hawa watajivutia pande hii kondo zingine na hawa watajivutia pande nyingine kondo zingine.
Amen. Kondo zingine.
Bwana asifiwe. Na tuliona hiyo kwa wana wa Israeli, walijaribu kugawanyika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wenye waligawanyika si wengine walimezwa na dunia.
Mm.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati tumegawanyika, kuna wale wanafuata ukweli na kuna wale wanafuata uongo.
Uongo.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati tunagawanyika, kugawanyika sio kitu la maana maishani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiingia katika taifa haliwezi endelea kwa maendeleo. Bwana asifiwe. Taifa likigawanyika hakuna siku linaweza endelea kwa njia yoyote. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuliona hayo 2007. Bwana asifiwe. Na Mungu asiye kubali turudi kwa mahali pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Taifa lilikuwa limegawanyika. Tuliona vile damu ilimwagika nchini mwetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuliona wengine wakisema taifa ligawanywa mara ngapi?
Amen.
Mara mbili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo taifa likigawanyika haliwezi kuwa na maendeleo.
Maendeleo.
Bwana asifiwe. Kama sasa hivi tumeanza kuona maendeleo imeanza kurudi chini. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanatuambia wanatupigania haki yetu, lakini wakati wanatupigania hivyo haki yetu inaendelea kupotelea mahali inaonekana inapotea
Haki yetu.
Napotelea.
zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati vitu yote inaendelea, hata kazi hakuna. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Biashara zinasimama, usafiri zinasimama, na hiyo ndio maendeleo inafanyia wapi? Inakujia hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo hata taifa likigawanyika lifanya nini?
Mm.
Liwezi likaendelea. Tutaenda kwa verse 12. Basi akatuma mtu naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haya macho ya Mungu ndiye anaona huyu kijana akipendeza.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini macho ya Samueli alikuwa ameona Mwingine akipende.
Amen. Akipendeza.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati uko kwa njia za Mungu, hata kama unapitia yapi, mbele za Mungu wewe unapendeza.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mbele za binadamu wanaona kama wewe ni kitu bure, kitu ovyo. Bwana asifiwe. Lakini mbele za Mungu huwa anakuona tofauti na vile binadamu wanakuona.
Amen.
Bwana asifiwe. Mungu huwa anakuona mtu wa maajabu, mtu wa maana mbele zake.
Amen.
Bwana asifiwe. Ila wengine wanakuona tofauti, wanakuona kama hufai.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiangalia familia ya Yusufu waliona hafai. Tukiangalia familia ya Daudi waliona kama afanye nini?
Nafaa.
Hafai. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mbele za Mungu alikuwa mtu mwenye nani? Anafanya nini?
Anafaa.
Anafaa mbele za Mungu. Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Bwana asifiwe. Sababu Bwana huwa haangalii kama binadamu. Bwana asifiwe. Bwana huwa haangalii kama mtu vile huwa anafanya nini? Vile huwa tunaangalia.
Anaangalia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuingie verse 17. Tuingie 17 chapter 17. Bwana asifiwe.
Amen.
Chapter 17 verse 17. Soma 17 mpaka 27. Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa uwachukulie ndugu zako efa yabisi na mikate hii 10 ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako, ukampelekee akida wa elfu yao jabini hizi 10, ukaangalie wa hali gani, kisha ulete jawabu yao. Basi Sauli na watu wote wa Israeli walikuwa katika bonde la Ela wakipigana na Wafilisti. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitoa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana wakipiga kelele za vita. Nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likakabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliathi, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane jeshi la Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu hivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi akienda, alienda sababu alitumwa angalie ndugu zake na wapelekee chakula. Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi akienda alikuwa ametumwa na babake kwa sababu ya kuangalia ndugu zake wako hali gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Akipelekea ndugu zake chakula. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu akikutuma mahali, unaweza ona jinsi anakutuma ni kama ni jinsi yenye ifai.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ako na sababu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo ulipo uko na sababu kwa ukue penye uko. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa hili likue hapa lina sababu likue hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi tunaona kama hatuna aliona maana, ama wenyeji wanaona kama halina maana, lakini Mungu akilileta hapa alikuwa na sababu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Daudi akitumwa peleke chakula alikuwa na sababu Mungu akimtuma pale, ama babake akimtumia.
Amen.
Kwa hivyo alitumia babake kumtuma mahali pa.
Pale.
Bwana asifiwe. Kwa sababu tunaambiwa jeshi la Israeli lilikuwa limeogopa lote.
Amen.
Sauli alikuwa ameogopa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ilikuwa jitu kubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu angeweza kupigana na yeye. Bwana asifiwe. Hata wangetumwa wanajeshi kama 10.
Ama 20. Bwana asifiwe. Yeye akiwa peke yake alikuwa anaweka chini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wana Israeli ama jeshi la Israeli lilikuwa limeogopa lote.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mwenye angekaribia kupigana na yeye. Tusome 28 mpaka 30. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi. Akasema, mbona wewe umeshuka hapa? Na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona hapa Daudi brother yake anamkemea. Bwana asifiwe, kwa kumuona.
Amen.
Lakini Daudi naye anataka kusisitiza na kujua mtu akiua huyu mtu atafanyiwa nini. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ilikuwa swali kubwa kwa Daudi.
Amen.
Ameuliza wa kwanza, ameuliza wa pili na watatu na wanne. Bwana alikuwa anataka asikie na apawe jawabu mzuri. Huyu mtu akiuliwa atapewa nini?
Utapewa nini?
Bwana asifiwe. Lakini wenye walikuwa wanauliza walikuwa wanaona sasa huyu kijana ni swali gani ile analiuliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Eliabu mkubwa wa Daudi aliposikia Daudi akiuliza swali kuhusu Goliathi, hasira zake ziliwaka juu ya Daudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wangapi wamewaka swali wamewaka na hasira juu yako? Bwana asifiwe. Kwa lile jambo ndogo unalolifanya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hilo jambo ndogo linalolifanya, hilo ndio huwa unalifanya Mungu akuone na akupende zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unafanya lile jambo unaweza fanya kwa moyo wako wote.
Amen.
Fanya kwa roho yako safi. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati Daudi alitumwa hakuanza kunungunika.
Amen.
Hapana, naachia kondoo nani? Kondoo ikipotea mimi ndo utauliza. Bwana asifiwe. Wakati alitumwa na babake, alienda tu kama kijana anafanya nini?
Amen.
Anayetii. Bwana asifiwe.
Amen.
Akauliza Daudi, kujua kiburi chako. Hasira zake ziliwaka juu ya Daudi. Akauliza Daudi, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo umewachia nani kule nyikani? Sababu mimi na kujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kutazama vita. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Unaona brother yake, yeye anaona Daudi amekuja kutazama vita.
Vita.
Ati anajua kiburi cha moyo wake. Bwana asifiwe. Kuna
Amen.
Amen.
binadamu anajua mwingine kweli? Kwa sababu ndugu yake alikuwa anajua Daudi visivyo, tofauti na vile Daudi.
Hapo.
Wako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Angejua Daudi ndiye amekuja kuokoa, angemuuliza swali kama lile.
Hapana.
Hapana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna mtu anaweza kuona mahali kama ufai, lakini maybe wewe ndio mtu wa maana mahali ulipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Maybe
Amen.
Amen.
wewe ndio uko mahali kwa sababu yao. Bwana asifiwe. Lakini wao wakiangalia wanaona kama wewe ndio msumbufu mahali wapi?
Amen.
Mahali pale.
Mahali pale. Bwana asifiwe. Mahali wanakuchukia kwa sababu
Amen.